Okay, bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon ya habari zetu zitakavyokuwa. Unayemwona mbele yako ni kijana ambaye ni mtoto wa Pastor Ezekiel Odero. Leo ataenda kufunguka mazito kabisa nini ambacho babake anakifanya. Maana babake amekuwa akishughulika sana na ishu za ushirikina, uchawi na kujiunga katika vyama vya Freemason ili apate wafuasi wengi sana katika dini yake ambayo ya Free Church ambayo ipo pale Kivu nchini Kenya, Nairobi. Je, unahisi ni nini ambacho kimemkuta? Lakini mwanae leo ataenda kufunguka. Je, kweli baba anajihusisha na hivyo vyama au la? Bwana kijana, habari za sasa?
Safi, sijui.
Fresh kabisa. Labda wewe ni mtoto wa ngapi katika familia? Ongeza sauti kidogo ili mtazamaji aweze kukusikia. Katika familia ya mzee Odero, wewe ni mtoto wa ngapi?
Mi mtoto wa nne katika familia ya mzee Odero. Ya babangu ameanza upasta sio miaka mingi. Ameanza mwaka jana, mwanzoni wa mwaka ameanza uchungaji. Ya.
Amekuwa akikumbwa na masakata mengi, wakidai wengi kwamba maybe amejiunga na chama cha kishirikina ambacho ni cha kishetani cha Lucifer Freemason miaka mingi ili kujaza watu. Labda wewe unalizungumzaje hili swala?
Hizo stories zipo nazisikia, sio kwamba asikia hata mwenyewe na mwenyewe anasikia pia. Na stories zinazidi kutamba. Na nimewajua mtaani na kwa sababu mimi hapa sio kwamba nakaa tu ndani. Natoka nje nakutana na watu wananihoji. Ila huwa najibu kifupi, lakini kwa sababu leo umekuja tutaongea kiurefu zaidi. Ya.
Bwana, leo tutapata mazungumzo marefu zaidi tujue nini Pastor Ezekiel Odero. Kwanza katika familia yenu, ye labda unaweza kusema kwamba baba wako wewe kwenye familia unavyosikia labda ni mtoto wa ngapi?
Ninavyosikia mimi ni mtoto wa tatu.
Na yeye ndo ni kijana pekee ambaye ana mafanikio.
Ya, yeye kijana peke yake mwenye mafanikio anayosaidia hadi ndugu wengine. Japo sio kwa sana, yani ni anasaidia wale ambao waliokubali kujiunga na yeye kwenye kanisa lake. Ya, ila wale ambao wamekataa kwa sababu sio kila ndugu anayemwamini kwamba ana imani kweli ile ya Mungu, wengine anajua ile ya kimiungu mingine. Ya, ndio maana wale wanaomshirikiana naye anasaidia, lakini wasioshirikiana naye anawatenga.
Je, unahisi labda yeye je, kweli ni mshirikina au sio mshirikina?
Kwa ukweli ambao unaonekana hapa, hata mimi nikiangalia nahisi ni sio kwamba nahisi ni kweli kabisa, kwa sababu hata kwenye familia ametokea matukio mengi, na hapa Kenya ametokea matukio mengi, nahisi hata mwenyewe umeona matukio mengi yametokea, nayo asilimia kubwa yeye ndo anasababisha. Ya.
Bwana, haya ni mazito. Sasa nyie kwamba labda familia mnaishi naye baba nyumbani au hamuishi naye?
Baba tunaishi naye, ila sio kwamba akija anakaa sana, hapana. Huwa anakuja kama akija kwa wiki anakaa kwa siku mbili, anaondoka anaenda kukaa sehemu ambayo ipo karibu na kanisa lake.
Ina maana kwamba baba yenu labda ameoa wake wengi au yupo mke mmoja?
Hapana. Si tunayojua si yupo mmoja, sasa sijajua kwa yeye. Ehe.
Kwamba ila nyie mnaojulikana wa ndoa ndo mpo nyie tu.
Ya.
Okay, labda na wewe una mpango wa kulisi kuwa mchungaji kama ye baba?
Hapana. Nilikuwa nazo lakini sasa kwa imani zinazoendelea, kwa tetesi anavyopewa zinazoonekana kwa babangu. Mimi siwezi kwa sababu tunajua saizi njia ya kufanikiwa saizi zipo nyingi sana. Na saizi ufilmaso imeendelea hadi kwenye unapewa nguvu ili unapewa nguvu unaonekana kama hivi una nguvu za Mungu za kutoa mapepo, kumbe ni nguvu za kishirikina. Sasa mimi nilikuwa na ndoto hizo mwanzoni anapoanza uchungaji hakuwa kwenye imani hizo. Lakini ninavyoendelea sijui ndo akaingia tamaa, akaingia huku ili apate nguvu ajaze watu zaidi. Sasa hivi ingia huko sasa mimi kanitoa ni kwenye ndoto zangu za kuwa mchungaji.
Mchungaji.
Yeah.
Ina maana unao ulivyoanza kusikia kwamba hizo habari za kishirikina na kuwepo yeye katika vyama vya Freemason ili kujaza watu kwenye kanisa, hutaki kabisa.
Yani mimi imetoka kabisa hiyo ndoto. Imenitoka kabisa. Na mimi nilikuwa namfuata sana. Hata mwenyewe alikuwa benefit na mimi yani. Kwa sababu nilikuwa nashirikiana naye kwa mambo ya kanisa. Mimi nilikuwa the best sana kwenye kanisa. Nimesomea hadi katika shule za dini dini hizo. Inipeleka.
Hizo wanaita seminary school.
Ya.
Labda akiwa akisafiri baba kipindi hicho mwanzo, kabla hajaanza kujihusisha na hivi vitu ambavyo saizi unaogopa, ulikuwa unasafiri naye pia akienda Tanzania, akienda wapi, ulikuwa unasafiri naye?
Nikaa nasafiri naye. Akawa anapenda kunichukua sana mimi kwa sababu aliona kabisa huyo mtoto akimkuza kiimani hivi naye atakuja kunilisi mimi. Ndio maana akawa anapenda kusafiri kwenda akiitwa kwenye masemina huko Tanzania, labda aliwahi kwenda nani Dar, ameenda mara nyingi sana kufanya semina hizo za kidini. Nikaenda naye.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon ya habari zetu atakavyokuwa hewani. Tetesi zimekuwa nyingi kwamba pia katika familia yake imeonekana akifanya kafara za watu. Labda hili swala kweli lipo hivyo?
Ya hizo zipo kwa sababu kwenye familia yetu wamekufa wengi sana tangia yeye akuze kanisa, yani ionekane watu wengi sana. Familia wameteketea watu wengi sana huko. Kwenye wajomba, mashangazi huko, baba mdogo mbalimbali ambao wakipa nakataa kujiunga naye kwenye kanisa lake. Ameteketeza.
Bwana, hayo ndo mambo mazito ambayo anafanya Pastor Ezekiel Odero wa Kenya, ambapo unaona Wakenya wanalia sana na Wakenya wanaangamia kulingana na ushetani, pia na uasherati ambao anaufanya ambao upo nje ya maadili ya dini. Watu wamekwambia bwana, saizi dini wanaitumia kama kivuli kwa ajili tu ya kufanya maendeleo yao, lakini kumbe kuna mambo mengine. Je, unahisi yeye kujaza watu vile wengi maelfu na maelfu ni jambo la kawaida tu au unahisi kuna ushirikina ndani yake?
Hapana, sio jambo la kawaida. Kwa sababu kipindi anaanza yani mambo ya kiimani na yeye akaingia kabisa kukubali kuwa mchungaji, kanisa lake lilikuwa la kawaida tu. Na sio kwamba ile ni kwa sababu sisi tunaona saizi amekuwa mtu mkubwa, yani kanisa na zaidi ya watu 10,000, yani saizi kanunua uwanja kabisa. Watu wanajiunga kila siku, kwanza watu wanatoka Tanzania, wengine wanaenda Kenya ili watibiwe. Ile sio kawaida, sio kawaida. Kwanza vile. Na hata kama ni maisha ni safari, sio kwa njia ile pale.
Je, labda kwenye familia ya mzee Odero mpo wangapi? Ya familia ya Pastor nani huyo Ezekiel Odero mpo wangapi?
Sisi tupo saba. Sisi tupo saba. Lakini sasa kwa saizi hapa, kwa jinsi watu kwa tetesi zinazoendelea, watu wamejitenga tenga. Ndio maana katikati hapo wiki iliyopita ile tunaona kina baba yetu akilalamika lalamika sana, anasema saizi tunamtenga kisa tetesi zinaendelea hizi, watu wanaanza kumkimbia kimbia familia kwa sababu ya imani yake. Kwa sababu zamani tukiwa tunaamini kwamba ni dini, imani kwamba ni Mungu kapewa kamgea uwezo ili aponye watu, ila kwa saizi inavyoendelea hivi na tetesi zinazoendelea, hapana. Ndio maana familia wanamkimbia kimbia, waonekana wengine wanatokea kabisa kusema kwamba sio baba yao yani. Ili nao wasionekane kama wapo pamoja kwenye chama hicho.
Kwamba watu wameanza kujitokeza na kukana sasa kwamba bwana, mimi yule sio baba kulingana na yale ambayo anatenda.
Ya, kulingana na anayofanya, kwa sababu sio kila mtu anayependa. Sawa ni pesa anapata sawa, lakini si kwa njia halali. Tunaona sasa hadi Tanzania mbona manabii wapo wengi sana wajitokeza. Ni njia mojawapo kusambaa chama chao ambacho sasa kinasifika sana.
Kwa hiyo kumbe wengi wanafanya haya mambo ukizani kwamba wanafanya kwamba wanapitia mgongo wa dini, kwamba wakiamini kupitia dini tutasambaza taarifa za chama.
Ya, wanafanya hivi kuziba udhaifu wao, yani kwamba eti kwamba wanafanya kitu cha dini lakini ni kinyume. Wanatumia nguvu za shetani kusambaza, kujifanya kama wanasambaza dini kwamba wanatibu watu kupata pesa, wanapatia pesa kwa njia isiyo halali kifupi yani.
Na tunaona kila siku kwamba kwa nini sasa waumini wa Pastor Ezekiel Odero wanakuwa maskini, yeye anakuwa tajiri? Kwani muujiza anaotenda anashindwa kuwashushia waumini wake?
Sijajua sasa kwa imani yake masharti aliyopewa, labda kama anakosea muda mwingine au sijui, sijajua ni kimfumo wake alioweka yeye. Ila sinaona wengine kama Tanzania kuna Wamposa, watu wanaenda pale wanataka utajiri, naona wengine wanapata, sijui wengine wanataka mtoto akipa hajazaa sijui miaka mingapi akienda anapata. Ila kwa faza sio mara nyingi sana ukiona mtu kaenda kuombewa ili apate utajiri. Ila matatizo mengine yanaondolewa. Sasa sijajua kwa njia gani, sijajua ni kwa mfumo gani aliojiwekea yeye. Japokuwa ndio hivyo inatamba sana kwamba anatumia nguvu isiyo halali, kwamba ni njia za kishirikina.
Kwa hiyo kumbe kwa dingi hata watu waumini waje vipi, hakuna hata mmoja ambaye amefanikiwa akapata gari kupitia maombi yake.
Sijajua kama hawezi kujitangaza labda. Sijajua hapo kama. Ila sijajua labda hawajajiweka wazi kwamba wale sio wameenda kuomba utajiri, kwamba ameenda kuombewa ili apate utajiri akapata, afu naye ajiweke wazi kwamba nimeombewa kwa mchungaji na nikapata hii. Hiyo hajawahi kujitangaza tangaza, ila inatokea mara nyingi wanaombewa wengi sana na wanajaa kila siku. Sasa sijajua labda wanaficha yale mafanikio yao.
Okay, bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zinavyokuwa hewani. Mambo yamekuwa ni mengi kama unavyosikia kwamba Pastor Ezekiel Odero maovu yote ambayo anayatenda akiwa huko nchini Kenya, basi amekuja kuyasimulia vilivyo na mwanzo mwisho na kuonekana kweli ni makubwa mno, ndo maana anatenda miujiza kupitiliza, na miujiza hiyo ambao sometime imekuwa ni mizuri na muda mwingine wa Kenya wanaangamia. Imekuwa ikisemwa ukweli kuhusu wa Kenya wanalalamika sana, mnamuonea Pastor Ezekiel Odero, lakini Pastor Ezekiel Odero analolifanya ni jambo ambalo ni la kishetani. Mimi naweza kusema chao mpaka wakati mwingine.